Evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen leo amekumbana na kipindi kigumu kule Nakuru County, Gilgil, ambako alikuwa ameenda kwenye shule ya Utumishi Girls Academy baada ya mkasa wa moto kuteketeza bweni, na katika hizo harakati wanafunzi kadhaa wakapoteza maisha yao. Leo watazamaji wangu, imekuwa ni siku mbaya hapa nchini Kenya, imekuwa ni majonzi, imekuwa ni kilio na huzuni kwa wazazi ambao wamepoteza wapendwa wao. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yamemkumba Murkomen pamoja na viongozi wengine ambao walifika kule Utumishi Girls Academy Gilgil, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, leo ni siku ya huzuni. Leo ni moja ya siku ambazo Wakenya waliamkia habari mbaya kupata ya kwamba kwa mara nyingine bweni la wasichana kutoka kule Utumishi Girls Academy Gilgil lilikuwa limeteketezwa na moto. Na ni nini ambacho watazamaji wangu kilichoweza kutokea? Ripoti ambazo tunazipata sasa hivi zinasema ya kwamba kuna wanafunzi 7 ambao wamesafirishwa kupelekwa jijini Nairobi ili wakapokee matibabu ya hali ya juu kwa sababu ya maumivu ambayo waliweza kuyapata ama majeraha baada ya huo mkasa wa moto usiku wa kuamkia leo. Nayo serikali, watazamaji wangu, iko na ujumbe gani baada ya huu mkasa wa moto? Je, serikali itaendelea kujipanga vipi ili kushughulikia mambo ya dharura kama haya ambayo yaliweza kushuhudiwa pale? Wakenya wanajiuliza maswali mengi, watazamaji wangu, kuhusiana na vitengo mbalimbali vya usalama ambavyo viko pale karibu na shule ya Utumishi ya Girls Academy. Vitengo vya usalama ambavyo, watazamaji wangu, vingeweza kufika pale kwa haraka na kupeana usaidizi kuokoa maisha ya hawa wasichana kutoka Utumishi Girls Academy. Nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wazazi wakiendelea kuuliza maswali, je, wanafunzi wao wako wapi? Kuna wale ambao hawajaweza kuonana na wanafunzi wao, na hao ni baadhi ya wazazi ambao wameweza kupoteza wapendwa wao, na kwa hivyo inakuwa ni jambo la kuhuzunisha mtazamaji wangu. Kabla sijakupeleka pale ground, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Will be released to go home. That day, please
Good morning. Kindly listen, students and parents. From here, you will be reporting to your class teacher, and you report your class teacher with your parent. So if your parent has arrived, you can pick your luggage and come to the class teacher, and he'll clear you to go home. Those who
Statement by the DCP party. These are our MPs allied to our party. So this is a press statement on the Utumishi Academy fire tragedy issued this morning on 28th of May 2026. To the great people of Kenya, this morning we've woken up to the sad news of the fire tragedy at Utumishi Academy in Gilgil, Nakuru County. On behalf of the DCP party, on behalf of our supporters across the country and beyond, we send our heartfelt sympathies and condole with the families and parents who've lost their loved ones. We pray for speedy recovery of the injured and those in hospitals. So far, we've been informed that we have lost over 16 girls and about 79 have been injured. This is a great loss to our nation and families who have lost their loved ones. No parent should go through such pain and ordeal. No child deserves to lose their future full of great potential. One death is one too many. Any nation that loses its young people in what could have been prevented must question their moral and responsible conscience. As the nation mourns, we strongly question the disaster preparedness in our country, especially in our boarding schools. We have lost too many students for a long time, ranging from St. Kizito in 1990s, Kyanguli Boys, Hillside and Russia Academy, and countless others. It is unfortunate that While the National Disaster Response Management Bill is stuck with the leadership of the National Assembly, our children continue to face danger in schools and Kenyans are still not spared. The recklessness of parliamentary leadership remains painful to Kenya. The function of disaster response is treated as an afterthought by this administration, who carelessly moved to the incompetent Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, who cannot be reached while he is attending to his late-night social calendars. We are adequately aware that the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, was informed of the fire tragedy at 2 a.m. last night, but he could not marshal government machinery and drive a distance of 1.5 hours. The Cabinet Secretary is too big that he could not even drive. He chose to only fly and was waiting for the weather to clear up this morning. A cabinet secretary who is an epitome of failure, Mr. Kipchumba Murkomen, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. If the same effort and energy used to recruit, deploy, and maintain political goons by Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo was applied, disaster response management bill, the disaster management bill would have been applied, mitigation measures would have been implemented, and lives would have been saved. Moving into the future, we must put Kenya in a much better space in terms of disaster preparedness, disaster management and mitigation. The question that we ask is, where is the National Disaster Response Committee, including all the key stakeholders, that was appointed in the year 2023 and put under the office of the Deputy President?
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na haijakuwa ni siku rahisi kabisa. Wazazi waliamkia hapa shuleni wakiwa na wasiwasi, wakiwa na hofu, wakiwa na majonzi, kwa sababu hawajui ni nini ambacho wangekuja kukumbana nacho, na hatimaye watazamaji wangu, limeweza kufanyika, na tutasema ya kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Wale ambao wamepoteza maisha yao, Mungu azidi kuziweka roho zao mahali pema peponi. Na sisi hapa BM Daily Politics tunaendelea kupeana pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao kutokana na huo mkasa wa moto. Sasa kazi ni kwa serikali, watazamaji wangu, iweze kupeana ripoti kamili ni nini ambacho kiliweza kuleta ule mkasa wa moto. Hilo ndio swali ambalo bado halijaweza kujibiwa na serikali ama wale ambao wanahusika, the relevant authorities ambazo zinaendelea kufanya uchunguzi pale Utumishi Girls High School. Na the United Opposition, watazamaji wangu, ikiongozwa na DCP, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, pia wako na ujumbe, wametoa maoni yao kuhusiana na mkasa wa moto wa siku ya leo, na wanaonekana kuelekeza kidole cha lawama kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani ama ujumbe gani kuhusiana na huu mkasa wa moto wa siku ya leo ambao umetokea kwenye shule ya Utumishi Girls Academy usiku wa kuamkia leo. Wewe kama uko na jamaa, ndugu na marafiki ama wapendwa wako ambao wako kule, hali iko namna gani sasa hivi? Na je, kama umeweza kufika kwenye lile eneo, unaweza kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Hali imekuwa namna gani mpaka ikafikia mahali mkasa wa moto ukaweza kushuhudiwa ndani ya hiyo shule? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.